Habari ya muda na wasaa huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari na matukio. Tunajua fika na tunafahamu kwamba kwa kiwango kikubwa sana neno ajali ni wengi sana tumelisikia, kama sio kusikia wengine kushuhudia kabisa. Moto ni jambo ambalo pia linafahamika, kama si wa nyumba basi mtu amewahi kuona hata ukiteketeza kitu chochote kile ambacho kipo katika mazingira yetu. Jambo kubwa na la hatari zaidi ni pindi ambapo ajali ya namna hiyo inapokuwa katika upande wa maisha yako, ajali ya namna hiyo inapokuwa sehemu ya shughuli zako za kila siku. Ni vigumu sana kuamini kwamba kitu fulani hakipo ambacho ulikuwa nacho kwa muda fulani na ulikuwa unakithamini sana. Kwa mfano, ukapata taarifa kwamba nyumba imeteketea kwa ajali ya moto. Ni vigumu sana kuamini kwamba tayari nyumba yako imeshaondoka, lakini ukigundua kwamba kuna uhai ambao Mungu amekuachia, ni kumshukuru yeye tu, kwa sababu ndiye aliyetupatia vitu vyote hivyo. Taarifa mbaya sana ambayo inazunguka saizi na kuenea kwa baadhi ya watu walioko jirani na familia ya Ali Kiba. Wanasema kuna ajali mbaya sana ambayo imejitokeza hivi karibuni, ambako inaonyesha kuna gari ya msanii maarufu Ali Kiba ikiteketea kwa moto. Ni gari mpya kabisa aina ya Range Rover ambayo ameinunua hivi karibuni. Tunajua Ali Kiba si mtu wa kuonyesha sana vitu vyake ama si mtu wa kuonyesha mali zake, lakini alionekana na gari hiyo mara baada ya kuzindua albamu yake ya Only One King. Ni gari yenye thamani kubwa, Range Rover, lakini pia alionekana akiwa anakula bata na mke wake siku za hivi karibuni, na Amina alikuwa na drive hiyo gari, alikuwa anaendesha. So ni gari ambayo wengi wanaifahamu na inajulikana kwamba ni ya Ali Salehe Kiba. Sasa taarifa mbaya na ya kusikitisha ni kwamba tayari imeshaonekana maeneo kwamba hiyo gari imepata ajali mbaya sana na kuteketea kwa moto. Kuna watu wame share baadhi ya videos gari ikiteketea, lakini wengine wameonyesha baadhi ya picha gari hiyo ikipata moto kabisa, inateketea. Alijisemea Chidi Benz kama inachomeka kama mshikaki, jambo ambalo limezua taharuki kubwa sana miongoni mwa mashabiki na wafuasi wengi wa Kings Music. Swali kubwa la msingi la kujiuliza ambalo limetufanya hata sisi tuwe katika tahamaki kubwa ni kwamba vipi kuhusu hali ya Ali Kiba? Je, gari hiyo alikuwa nayo yeye mwenyewe au kuna mtu alikuwa nayo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video ni kujulisha kinagaubaga cha juu ya ajali hiyo imetokea wapi na ilikuwaje, ili wote tuweze kujua. Lakini vipi kuhusu usalama wa msanii wetu Ali Kiba? Je, atakuwa bado na uhai, amejeruhika au hakuwepo kabisa kwenye hilo gari? Majibu yote tutajibu hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia mara baada ya subscription option. Zaidi ya yote ni kushare kwa ndugu, jamaa na rafiki, ili wote tuwe wengi. Utajua familia inapendeza mnapokuwa wengi katika familia. Vivyo hivyo Hatua TV tunafurahia uwepo wako. Sasa bwana, mara baada ya ajali hiyo ambayo imeonekana katika mitaa fulani hivi jijini Dar es Salaam, wanasema ni hii barabara ambayo ina barabara kuu inayotoka Ubungo kuja mjini, yani gerezani, maeneo ya baada ya Tip Top, hapa ndipo ajali ambako imeonekana kwa mujibu wa shuhuda ambaye ameshare na sisi ya picha hii ambayo unaiona hapa, kwamba alisema hii gari wamewahi kumuona nayo Ali Kiba, lakini katika eneo la ajali vipi Ali Kiba anaonekanaje? Je, walifanikiwa kumuona na alikuwa anatokea wapi? Tunajua hata Ali Kiba anamiliki nyumba Tabata, lakini pia anaishi na makazi yao yapo Kariakoo. Sasa swali la msingi la kujiuliza, alikuwa anatokea wapi kama ni Ali Kiba? Lakini kumbukwe tu hivi karibuni Ali Kiba amekuwa busy sana na projects mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya mara baada ya kuachia album yake. Ali Kiba mara baada ya kuachia album hajawa mtu wa kunyamaza ama kukaa chini. Kwanza wameachia video ya Songi Songi remix ambayo alifanya na Mulda Eka, ambayo of course nao ilifanya vizuri sana. Ni video ambayo imekuja fresh, lakini pia ndani ya wiki hii hii ikaachia ngoma ambayo yupo na mdogo wake Abdu Kiba ambayo inaitwa Hainogi. Ni Aina fulani ya mapiano walioifanya yeye pamoja na Abdu Kiba. So kikubwa na video inapatikana katika YouTube channel ya Abdu Kiba, ina maana ngoma ni ya Abdu Kiba featuring Ali Kiba ambao wanajiita Kiba Square. Katika ukurasa wake kwa mara ya mwisho Ali Kiba ameshare jana post ambayo inaonyesha dance version ya hiyo ngoma ambayo amesema "Watch now Hainogi dance video on YouTube channel of Abdu Kiba directed by Fall X. Hainogi, #HainogiDanceVideo, #OnlyOneKingAlbum, #KingKiba." Anasema hii ni anasema tazama Hainogi dance video ambayo iko tayari katika YouTube channel ya Abdu Kiba na imekuwa directed na Fall ambaye ndiyo ameifanya. Lakini anasema kumekuwa na comments nyingi sana, wengine anasema mji umechafuka, wengine anasema Kiba Square on fire, mwingine anasema nakubali ile kauli yako uliosema unaweza kuandaa album ya mapiano ndani ya wiki 2 kwa sababu ni muziki rahisi. Lakini mwingine anasema congratulations King, mwingine anasema nakubali kaka mkubwa, mwingine anasema na hizi sifa Kiba eti mchawi bila mganga hainogi. Ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana katika nyimbo hiyo. Wengine anasema King Kiba, wengine wengi hapa wananyosha mikono, lakini kuna huyu kidogo yeye ameenda tofauti, anasema mlisema mwezi kufanya mapiano, mbona mmefanya sasa? Acheni sifa, mbona mmerudi kwenye uwanja ule ule wa Simba? Bado Diamond Platnumz ataendelea kuwakimbiza. Hapa kumekuwa na comments nyingi sana ambazo zimejibiwa, yani reply nyingi sana ambazo zimejibiwa kutokana na comment hiyo, huku wengine wengi wakitukana matusi mazito na wengine wengi wakizungumzia uwepo wa Alikiba kwenye game. Mwingine anasema kumekucha, wengine anasema Diamond Platnumz huku kimewaka, tunafanyaje sasa? Wengine anasema wa kwanza, mwingine anasema ngoma ya moto sana, mwingine anasema iligoma nimesikiliza moto mkali sana, King umeua. Mwingine anasema walidhania labda wakikimbilia kwenye mapiano hutowafuata na hutowakamata, lakini bado naona tena wamekamatika. So hii ni posti ya mwisho ambayo aliposti Alikiba jana, na pia alijaribu kushare exclusive interview ambayo itakiwa afanye na kituo fulani cha ETV ambayo pia aliposti jana kwamba atakuwa live kwenye Empire. Alikiba na Abdu Kiba pamoja na mdogo wake watashiriki interview hiyo. Mara baada ya interview hatujaona kitu chochote tena ambacho Alikiba amekiposti. Sasa hatuna uhakika kwamba ni ajali ambayo imehusisha, ni kweli ni gari yake, kwa sababu bado hakuna shuhuda yoyote ambaye amethibitisha kwamba Alikiba alikuwa ndani. Na kibaya zaidi gari imeteketea kama unavyoona hapo, imeharibika vibaya sana kiasi kwamba hata plate number hazija gundulika vema. So ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inabidi kuwa na subira na si vema sana kuhusisha moja kwa moja masta wetu na hizi ajali, kwa sababu tumepokea watu wengi wakitengeneza kiki za kujizushia vifo pamoja na kutengeneza ajali kama hizi, lakini si kwa mtu kama Alikiba. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kikubwa tu tuendelee kusubiri kwa sababu Alikiba hajaposti chochote mpaka sasa na hatuwezi kuthibitisha kwamba gari iliyoteketea jana usiku ni ya kwake au ni ya nani. Chidi Benz pia ameshare video ambayo inaonyesha gari ikiteketea kwa moto jijini Dar es Salaam, lakini pia hatujathibitisha kwamba ni ya nani. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa katika YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Chao.